Leo lina kichwa cha habari kinachosema, sema kichwa cha habari
Kichwa cha habari kinachosema roho ya kuchakaa.
kinachosema roho ya kuchakaa. Sema roho ya kuchakaa.
Roho ya kuchakaa.
Sema roho ya kuchakaa.
Roho ya kuchakaa.
Sema roho ya kuchakaa.
Roho ya kuchakaa.
Muulize jirani yako, je, unaijua roho ya kuchakaa?
Je, unaijua roho ya kuchakaa?
Muulize tena.
Je, unaijua roho ya kuchakaa?
Anasemaje?
Hapana.
Oho, roho ya kuchakaa.
Kuchakaa.
Sema roho ya kuchakaa.
Roho ya kuchakaa.
Sema roho ya kuchakaa.
Roho ya kuchakaa.
Amen.
Amen.
Wewe ambaye unatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, ukurasa wa kanisa la Patmo Ministry for All Nations, na wewe ambaye unatufuatilia kupitia ukurasa wetu katika YouTube, ukurasa wetu katika YouTube, katika television ya Patmo TV ama Patmo Television, wewe unatufuatilia katika peji yetu ya YouTube, peji ya Patmo Television TV. Bwana ametupa ujumbe wa ajabu siku ya leo. Bwana ametupa neno la kinabii, lakini pia Bwana ametupa somo zuri kwa ajili yako. Amen.
Amen. Amen.
Bwana ametupa somo zuri kwa ajili yako. Ametupa somo linalosema roho ya kuchakaa. Unataka kujua roho ya kuchakaa ikoje na namna gani inaweza kufanya kazi kwenye maisha ya wanadamu? Basi usitoke mahali hapo ambapo ulipo, unayotufuatilia kwenye Facebook, unayotufuatilia kwenye YouTube kupitia TV yetu ya Patmo Television TV. Endelea kutufuatilia, endelea kwa pamoja nasi ili uzidi kufunguliwa.
Amen.
Amen. Amen. Basi somo letu linasema roho ya kuchakaa. Watu wengi leo ukiwaangalia wanazidi kuchakaa kila kukicha.
Amina.
Watu wengi leo ukiwaangalia wanazidi kuchakaa kila kukicha. Uliwahi kuwaona?
Amina.
Nasema watu wengi leo ukiwaangalia wanazidi kuchakaa kila kukicha. Hebu mwangalie jirani yako. Anang'aa anachakaa.
Anang'aa.
Anang'aa anachakaa.
Anang'aa.
Nimesema watu wengi leo ukiwaangalia wanazidi kuchakaa kila kukicha. Inasikitisha sana unapomuona ndugu yako, unapomuona jamaa yako, unapomuona rafiki yako, kwa nini mtu huyo anachakaa? Amen. Hebu muulize jirani yako, unadhani kwa nini mtu anachakaa?
Anachakaa.
Nasema muulize jirani yako, kwa nini mtu anachakaa?
Kwa nini mtu anachakaa?
Muulize, hebu muulize, usimwogope, hebu mshike kabisa, mwambie unadhani kwa nini unachakaa?
Kwa nini unachakaa?
Kwa nini umekuwa ni mtu wa kutafuta chakula kila kukicha? Ni kwa sababu hauna hazina ya kutosha.
Amina.
Mwambie jirani yako, unatafuta chakula kila kukicha kwa sababu hauna hazina ya kutosha. Kila kukicha yeye ni kutafuta chakula kila kukicha, kwa kuwa hana hazina ya kutosha.
Amen. Amina.
Kwa kuwa hana nini?
Hazina ya kutosha.
Kwa kuwa hana nini?
Hazina ya kutosha.
Kwa kuwa hana hazina ya kutosha.
Amina.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Wakati jirani yako na jamaa yako anaamka saa 12 asubuhi, unashangaa mtu anaamka saa 10 usiku, anaamka saa 11 ili kwenda kutafuta chakula. Wakati jirani yake anaamka saa 12 asubuhi, yeye anaamka saa 10 usiku, yeye anaamka saa 11 alfajiri, anaanza safari kutafuta chakula. Lakini mahali anakokwenda kutafuta chakula hata yeye mwenyewe ajui.
Amen.
Anaanza kuandaa safari, anaanza kuandaa mahali kwa kwenda akiwa njiani. Alipotoka kwenye kitanda cha kwake, alipoamka asubuhi, alipoamka huo muda wa saa 10, alipoamka huo muda wa saa 11, wala alikuwa hajafikiria ni wapi aende. Aliamka tu aende kule wanakoendaga wenzake.
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, roho ya kuchakaa inayonisababisha mimi kuamka saa 10 usiku, kuamka saa 11, Ili kutafuta chakula.
Kwa jina la Yesu. Roho ya kuchakaa inayonisababisha mimi kuamka saa 10 usiku, kuamka saa Ili kutafuta chakula.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wakati Mungu anasema utakula chakula, utakula utashiba na hatimaye utasaza. Habari ya kula chakula na kushiba, kula chakula na kusaza, kula chakula na kubakiza, kwake historia hiyo haipo. Kila kukicha yeye ni kiguna njia. Kutafuta nini? Kutafuta nini?
Chakula.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninajua wewe Ibilisi umeachilia hii roho ili kunitabisha.
Ninajua wewe Ibilisi umeachilia hii roho ili kunitabisha.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho. Amen.
Amen.
Nimesema ni vizuri, ni kwa nini unazidi kuchakaa? Ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza kila kukicha. Kwa nini unazidi kuchakaa? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 10. Amen. Msomaji pale kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hakuna aliyepata huko. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 4 mpaka ule wa 10. Maandiko yanasema nini?
Maandiko yanasema mavazi yako hayakuchakaa,
Mavazi yako hayakuchakaa,
wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba hiyo miaka 40. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani miaka 40, mavazi yao hayakuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Je, wewe uko jangwani?
Hapana.
Nasema wewe unayechakaa uko jangwani?
Hapana.
Kama walioko jangwani mavazi yao hayakuchakaa, wewe kwa nini mavazi yako yanachakaa? Kama waliokuwa jangwani miguu yao haikuvimba, mbona wewe miguu yako inavimba? Mtu mwenye ufahamu anajiuliza. Bahati mbaya unajiuliza tu juu ya chakula, unga uko wapi, sukari na chumvi, haujiulizi mimi nachakaa au sichakai. Wangapi wana kioo nyumbani? Au hata vioo hamna? Ndio shida hiyo. Wangapi mna vioo nyumbani? Ai, ni ya kazi kweli kweli. Lazima unachakaa kama hata kioo chenyewe una. Utakuja kusahau, unajua umenawa kumbe kunawa. Endelea.
5.
5.
Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudiavyo mwanawe,
Kwa kuwa kama vile baba amrudiavyo mwanawe,
ndivyo Bwana Mungu wako akurudiavyo.
ndivyo Bwana Mungu wako akurudiavyo. Kama baba anavyoweza kumrudia mwanae, ndivyo Mungu akurudiavyo.
Amen.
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 Kuna wengine pengine mna familia na baba alikuwa na mambo mengi akakimbia. Isikuumize kichwa. Biblia inasema kama baba amrudiaye mwanae, ndivyo na Mungu atakavyo kurudia.
Rudia.
Amen.
Amen.
Wewe uliye na changamoto, baba alikimbia, sio shida. Biblia inasema atarudi.
Amen.
Sasa ili akukute, endelea kuwepo. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Endelea pale 6.
6. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha.
Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha. Kumbe ili Mungu ayageuze ama abadilishe historia ya maisha yako, akuondoe kwenye mwili wa kuchakaa, akuondoe kwenye maisha ya kuchakaa, akuondoe kwenye mavazi ya kuchakaa, ni mpaka wewe umwabudu.
Amen.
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 Wangapi wanasema wataanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli?
Amen.
Wangapi wanasema wataanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli?
Amina.
Ukiona mtu ameokoka na anapendeza, maana yake anamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Ukiona mtu ameokoka na apendezi, useme ana majukumu, amwabudu Mungu katika roho na kweli. Neno kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake akili yako imtegemee yeye. Sio akili yako imtegemee mama, imtegemee mjomba, imtegemee mume, alafu nasema mimi namwabudu Mungu. Lazima akili yako imtegemee nani?
Mungu.
Imtegemee nani?
Mungu.
Mungu wa mbinguni. Maana kama mtoto wa nyumbani kwako ategemei nyumba nyingine, anakutegemea wewe, akipata njaa anasogea karibu, mama, mimi nasikia njaa, nahisi njaa, utapika tu. Ndivyo na wewe unapaswa kuwa kwa Mungu hivyo. Bwana, kwa nini natabika? Na wewe ndio Mungu wangu naye kuabudu. Kwa nini niendelee kutabika wakati nakuabudu wewe? Kuna faida gani ya kukuabudu niendelee kutabika? Unashangaa Mungu anakupa.
Amen.
Shida mnaomba bila pointi. Wewe unaombaomba, Mungu nipe, nipe, nipe.
Amina Baba.
Bwana anaamua kuondoka zake, ajua huyu hamna kitu hapo. Omba kwa point. Unampa point. Wewe si ndio Mungu? Anajibu ndio, hata kama hujasikia. Wewe si ndio uliniumba? Anasema ndio. Sasa kwa nini niteseke? Anasema hukuniabudu. Aha, unaanza kuja kanisani sasa kwa spidi, afu baadaye unaanza kudai. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Amen. Ili ujibiwe lazima ufanye kitu cha Mungu, alafu upige magoti udai.
Amen. Amina.
Sema nafunguliwa zaidi. 7 pale.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
Kwa kuwa Bwana Mungu wako,
akuingiza katika nchi nzuri,
Kwa kuwa Bwana Mungu wako akuingiza katika nchi nzuri,
nchi yenye vijito vya maji na chemichemi,
nchi yenye vijito vya maji na chemichemi,
na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima.
katika mabonde na nini?
Na milima.
Mtu akiishi kwenye nchi ya namna hiyo hawezi kuchakaa. Hawezi kufanya nini? Kuchakaa. Maana mahali anapokanyaga panabubujika maji. Yupo kwenye kisima. Yupo kwenye nchi yenye mabonde. Nchi yenye mabonde maana yake ni nchi yenye kilimo pale. Amen. Kwa sababu kuna mabonde mazuri, kuna uoto wa asili mzuri. Atalima mboga mboga, atalima matunda na hatimaye atastawi. Endelea.
8.
8.
Nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, Nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali,
Na mikomamanga. Nchi ya mzeituni yenye mafuta na asali. 9.
nchi utakayokula mikate humo pasina shida, utapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafufuka shaba. 10. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Nawe utakula ushibe na utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi aliyokupa. Lakini leo kuna watu wanatamani kuhama Tanzania.
Amin.
Kwa nini? Awali wakashiba. Ni wangapi wa awali wakashiba nyumbani? Awali wakashiba. Kuna maombi unapaswa kufanya juu ya shida hiyo. Kwa nini mimi sili nikashiba? Ukigundua chakula kipo lakini unakula ushibi, maana yake tumboni mwako kuna shida. Unaanza kushughulikia hiyo shida kwa maombi. Amen. Lakini kama shida ni chakula, usianze kuomba, kwa nini mimi sishibi? Tumboni mwangu kuna shida. Shida si chakula. Lakini kama chakula kipo na unakula ushibi. Nisikia mama mmoja ananiambia yeye huwa akipika ugali wa kila ashibi, anapika tena ashibi, anapika tena ashibi, anachoma na miogo ashibi, anakunywa na maji ashibi, anakoroga na uji ashibi, anaamua kulala na hasira. Waibrania sura ya 8 mstari wa 13. Hapo ndipo somo langu limekaa. Soma pale. Waibrania sura ya 8 mstari wa 13. Maandiko yanasema nini? Kitabu cha Waibrania. Amen. Waibrania sura ya 8 na mstari wa 13. Umepata?
Amina. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
Rudia tena.
Kwa kule kusema
Kwa kule kusema agano jipya
agano jipya amelifanya lile la kwanza
amelifanya lile la kwanza
kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho
Lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa
kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
ki karibu na kutoweka.
Amin.
Rudia tena.
Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho
Hapo hapo. Lakini kitu kianzacho
na kitu kianzacho kuwa kikuukuu
kuwa kikuukuu na kuchakaa
na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
ki karibu na kutoweka. Si umeelewa vizuri? Kitu kinapoanza kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu kutoweka.
Kutoweka.
Kumbe mtu akianza kuchoka au kuchakaa, huyu lazima ataondoka. Anaenda wapi? Maana yake tunamsahau.
Ni vyema ukawa makini sana, ndio somo langu limekaa pale. Kitu kinapoanza kuwa kikukuu na kuchakaa, kikaribu kutoweka. Kama ndoa imeanza kuwa kuukuu na kuchakaa, hakika itatoweka.
Amina.
Manake itakwisha. Kama mama ameanza kuwa kuukuu na kuchakaa, hakika atafanya nini? Atatoweka. Si kama unanielewa? Amen. Kwa hiyo usifurahie kuonekana unachakaa. Dalili ya kuchakaa ni kutoweka. Amen. Kama umechakaa kwa ajili ya magonjwa, dalili ya kuchakaa kwa ajili ya magonjwa ni kufa.
Amina.
Kama umeanza kuchakaa kwa sababu ya msongo wa mawazo, dalili ya mtu kuchakaa kwa ajili ya msongo wa mawazo maana yake ni nini? Ni ukichaa huo unakuja.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kitu kikianza kuwa kikukuu na kuchakaa, kikaribu kutoweka.
Amen.
Hata kwenye mahusiano, ukiona huyu mtu ameanza kuwa mkukuu, maanake umekaa naye kwa muda mrefu, lakini ukaanza kuona ameanza kuchakaa, ujue karibia kimbie. Neno kuchakaa kwenye ndoa maana yake baba au mama kutomjali mwenzake tena. Ukianza kuona hakujali, ujue tayari ndoa inakufa.
Amen.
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 Ndivyo ilivyotokea. Kuna watu ambao wamepitia mambo haya, walikuwa kwenye ndoa na hatimaye ndoa ikafa. Haikufa kawaida, ilianza kuwa kukuu, hujashtuka. Ilipoanza kuwa kukuu kushtuka, ikahamia kuchakaa. Bado upo tu, ni kupika na kupiga vigelegele, umetulia tu, oh, ikatoweka. Leo uko mwenyewe tena, hata hutaki kusikia historia ya yule wa zamani. Kwa nini? Ulifanya uzembe. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kwa nini mtu akimbie? Hebu jiulize tu mwenyewe, kwa nini akimbie? Uliona nini mpaka kunikimbia mimi? Ni maswali ya kujiuliza. Kwa nini akimbie? Kitu kikianza kuwa kikukuu na kuchakaa, kikaribu kutoweka.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Mavazi umeyavaa kwa muda mrefu yameanza kuwa kukuu, kisha yanachakaa. Hayachukui muda, yanatoweka. Kutoweka kwake ni kuchanika. Unachanika, inachanika, unashona, inachanika, unashona, inachanika, unashona, mpaka tafikia tu utaanza kuona aibu sasa kupeleka kwa fundi cherehani, utaanza kushona mwenyewe. Maana umeishona mara ngapi? Mara 4. Siku ukilazimisha kushona tena kwa mkono, unajichoma mwenyewe. Hapo ndio unashtuka, nguo imeshindikana. Kama nguo imeshindikana.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Somo ambalo, ujumbe ambao unapaswa kuondoka nao siku ya leo, kitu kikianza kuwa kikukuu na kuchakaa, kikaribu kutoweka. Hata kwenye urafiki, ukiona rafiki umekaa naye kwa muda mrefu, mnapendana naye sana, lakini ghafla ukaanza kuona anaacha kukutafuta, ameanza kuchakaa.
Amina.
Muda si mrefu atatoweka. Kwa kama kuna hela ulimpaga, anza kudai leo. Hujanielewa? Ataondoka huyo. Kumbe unaweza kufanikiwa kwa sababu ya mazingira unayokaa. Halikadhalika pia unaweza kuchakaa kwa sababu ya nyumba unayokaa. Unaweza kuchakaa kwa sababu ya ardhi unayoikanyaga. Unaweza kuchakaa kwa sababu ya mtu uliye naye. Unaweza kuchakaa kwa sababu ya rafiki uliye naye. Kama rafiki haogi, wewe utaoga? Utachakaa sasa. Yaani mtu akitaka kuwa rafiki yako unaanza kumuuliza, unaogaga mara ngapi wewe kwa siku?